Kazi ya kanisa ni kufichua maovu na kuharibu.
The work of the church to unveil wickedness and destroy.
Amina.
Biblia inasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa
Jesus said, with this Son of
Oh yes.
ili kuziharibu nguvu za giza.
God was so as to destroy the powers of darkness.
So kama wewe unataka giza, unataka tuonane kwa siri, usije hapa, kwa sababu hapa mambo yako wazi wazi.
If you want darkness, you want us to make secret, don't come here, because here things are open.
Oh yes.
Nenda kanisubiria kule nje.
Go and wait for me there outside.
Usipende vitu,
Oh yes.
Do not like the thing.
usipende maneno ya siri, kwa sababu ni moja ya sehemu ambapo shetani anapita kuharibu maisha ya watu.
Do not love the secret full work. Because the one among the devil passed to destroy people's life.
Usipende rafiki asiyetaka mkae sehemu ya wazi muongee.
Do not love a friend want you to be in
Ndio.
Shetani akumtoa mtu kwa njia ya wazi kwenye bustani ya Eden.
the devil did not remove it through open way.
Ndio.
Alimfuata mwanamke kwa nini?
He followed.
Kwa siri. Utajiri sio uchawi, heshima sio uchawi,
Wealthness is not honor is not wisdom.
Ndio.
kufanikiwa sio uganga.
Success is not wisdom.
Ndio.
Kufanikiwa ni utukufu wa nani jamani?
This is the glory of God.
Wa Mungu.
Napokea.
Mashetani yamekuficha, tumbo lako alibebe ujauzito.
The devil has your womb does not
Siku umebeba ujauzito, simama mbele ya madhabahu, sema nimebeba,
stand and say that I have conceived.
Ndio. Glory to Jesus.
kwa sababu huyo mtoto sio uchawi.
That is not wisdom.
Ndio.
Sema amina.
Say amen.
Namna pekee ya kuwashinda adui zako ni kuweka bayana mambo yako kwenye nuru,
Only way to conquer your enemy.
Oh yes.
The things
ili wakija kwa njia ya giza wasipate, katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
not to get in the name of Jesus Christ.
Glory to Jesus.
Nilichogundua Tanzania, kuhesabu hela, watu wanahesabu hela kichawi, wanatafuta hela kwa jasho, wanahesabu kichawi.
What I have discovered in Tanzania to count money, that they look for money and they witchcraft is anything
Uchawi ni kitu chochote kinachofanyika kwa siri.
Ndio.
that is done secretly.
Wewe sio mwizi,
Ndio.
You're not a thief.
umefanya kazi halali, umepata pesa halali.
You have done all the right.
Ndio.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Lazima tuwe kinyume na kitu chochote kinachokuficha.
We must be anything that hides.
Ni kukufichua na kufichua vitu vyako vya zamani.
When I am really your valuable things, let them
Usifiche, yaweke wazi, wajue kwamba umetoka gizani.
know that you're outside the darkness.
Amina.
Mungu alipomuuliza Adam kwamba uko wapi, alitaka awe wazi.
When God asked Adam,
Hakuna kitu kitamshinda Mungu kama kikiwa wazi.
there is nothing that will God if it's open.
Nawaambiaga watu, nikikusogelea nikakwambia kinachokutesa, hata nisipokuombea hiyo kitu tayari,
I tell people, if I come near you and I tell you what, even though I do not pray, that thing is done.
Amen.
kwa sababu nguvu ya uharibifu imebebwa na giza.
Because the power of destruction has been carried by darkness.
Wakili wa Mungu
The advocate of God
ni mtetezi wa maisha ya watu kwa niaba ya wakili mkuu Yesu Kristo,
is a defender of people's life on behalf of the advocate Jesus Christ.
na nguvu yake kubwa hudhihirika pale anapopata ushirikiano na yule aliyefungwa na nguvu za giza.
And his great strength manifests when he gets
It is your life, but usipofunguka huwezi mwenyewe.
ni maisha yako, lakini if you're not you
Kuna watu ukifungua makufuli wanafunga.
there are people when you open the padlocks, they tie them.
Moja ya kitu kinachokusababisha ushindwe ni kwa sababu hauko tayari kutoa ushirikiano.
One among the thing that makes you not ready to give out good relationship.
Biblia inasema yote yanawezekana kwake yeye aaminiye,
All things are possible unto them that believe it.
Oh yes.
lakini haiwezekani kama hutoi ushirikiano.
But it's not if you do not.
Biblia inasema nuru imekuja wapi?
The light has come,
Lakini haikujidhihirisha kwa watu wote
but must manifested unto all people.
Oh yes.
kwa sababu ya maslahi binafsi.
Because special select
Sema ubinafsi uvunjike.
Binafsi
selfishness
Kwa sababu ya maslahi au uoga Sema amen.
because of special Say people have hidden their lives.
Watu wameficha maisha yao, watu wamekunja mioyo.
People have folded their hearts.
Huwezi kuwasaidia. Ili usaidike, lazima uweke mambo yako bayana kwa Mungu
So as you can be helped, you must put your things
Oh yes.
na umwambie wewe ndio Mungu wangu, sina Mungu mwingine.
open and tell him that
Oh yes.
I have no scripture saying, love your Lord
Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote, kwa akili yako yote,
Oh yes.
all your
Oh yes.
kwa nguvu zako zote, hata kama wewe ni mzambi kiasi gani.
mind, all your heart, even though you are sinful.
Ukishaweka bayana mambo yako kwa nguvu yako yote, kwa akili yako yote, kwa roho yako yote, hayo yote hayatamweka Mungu mbali.
When spirit put God away from you.
Amina. Glory to Jesus.
Tofauti
The difference
iliyokuwepo kati ya Sauli na Daudi ni hiyo.
that was between Saul and David.
Wangapi wanataka kumwona Mungu?
We am.
How many want to see God?
Mungu aliapa kwamba kwenye nyumba ya Daudi atathibitisha ufalme wake.
God vowed that indeed will establish it.
Na leo bendera ya Israeli
Today the flag
Oh yes.
inabeba nyota ya Daudi.
carries the star of David.
Huyu ni mwanadamu kama wewe.
Man like you.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu kivyovyote alivyokuwa
Why? Because anything that
Oh yes.
alikuwa ameweka maisha yake bayana
places life
Ndio.
mbele za Bwana.
for the Lord.
Amen.
Kuna mambo lazima yatokee kwenye hii madhabahu
The things that they must be unto this
Amina.
kabla huu mwaka hujaisha.
before this year ends.
Amina. Glory to Jesus.
Yaani hiyo ni lazima itokee.
Amen.
That is a
Sasa ili yatokee kirahisi,
can occur.
Ndio.
nitaachana na watu
Oh yes.
I will
wasiotaka maisha yao yawe bayana,
want that
Ndio.
nitaenda na wale ambao maisha yao, mioyo yao iko wazi.
that their hearts are open.
Napokea. Glory to Jesus.
Hallelujah.
Biblia inasema lango liko wazi, kila mtu aingie.
Scripture say the gate is open. Everyone enter unto it.
Usipoteze muda.
Don't waste your time.
Yesu makofi mazuri.
Like a good
Usipoteze muda.
Don't waste your time.
Usiseme nilizani.
Don't say that I thought that. No.
Mungu anajua namna ya kututoa.
Knows the
Oh yes.
Mungu anajua namna ya kutubariki.
way to get out. God knows the
Ndio.
Mungu anajua namna ya kubadilisha maisha yetu.
way to bless. The way to
Amina.
Mungu anajua namna ya kupitia ili akuinue.
way
Amina.
Ana njia za kupita ili abadilishe historia ya maisha yako.
I receive it.
back to transform your life history.
Sihitaji vitu vya Mungu vitoke virudi.
I do not need to come.
Oh yes.
Nataka vikitoka
Oh yes.
I want when they come, enter direct and bring
viingie moja kwa moja, yalete matokeo.
Ndio.
results.
Nasema yalete matokeo.
Let it bring.
Amina.
Narudia, yalete matokeo.
Repeat, let it.
Amina.
Yoyote aliyekuloga kutokana na siri hizo, siri zitaharibika na uchawi wake utaharibika.
Whoever that has and the witchcraft will be destroyed.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
Hakuna wakala wa giza
There is no any agent of the darkness
Ndio.
anayetaka mambo yake yajulikane.
that wants his things to be known.
Oh yes.
Ndio maana lazima tuwapige.
Oh yes.
That's why we must beat them.
Tufanyaje?
We must beat them.
Tuwapige watoke walikojificha, hata kama hawataki.
Come out from their hiding place even though they do not want to.
Narudia, kuna mambo lazima yatokee.
I repeat, things that must occur.
Sema amen.
Say amen.
Lazima yafanyaje?
They must occur.
Yatokee, kwa sababu tumepewa hekima, tumepewa na busara na Mungu
Because we are given wisdom, we are given knowledge
Ndio.
ili tuyaweke bayana.
by God. So as we can put them open,
Amina.
Narudia, nitafichua ili utukufu wako uonekane.
I will unveil so as your glory can be seen.
Amen. Napokea.